Ministries. Ningependa kuchukua nafasi hii kukaribisha kwa sababu ya kipindi hiki tukaweze kuzungumza jinsi ya kuweza kusikia sauti ya Bwana. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kuambatana pamoja na tukaweze kujua yale mazuri ambayo Bwana anaweza kutenda katika maisha yetu. Na nataka kuchukua nafasi hii na kusema karibu sana kwa ajili ya kipindi hiki ambacho ni kipindi cha muhimu na kinahitaji wewe pamoja nami tukaweze kushirikiana ili tukaweze kuelewa vile Mungu huwa anazungumza na watu wake. Kwa hivyo leo ningependa tukaweze kusoma katika kitabu cha Zaburi 23, na tunaposoma Zaburi 23, Biblia inasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho na majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Mfalme, nasema asante kwa ajili wewe ni Mungu Mwenyezi, Mungu ulio wa baraka tena wa ushindi. Nachukua nafasi hii kukushukuru kwa sababu ya wema ambao umeweza kunipa siku ya leo, pamoja na wote ambao wanasikiza kipindi hiki, ya kwamba ukaweza kuwabariki, ukabariki jamii zao, ukabariki kazi zao ambazo wanafanya, ya kwamba Mfalme, kipindi hiki kikaweze kuwa cha manufaa juu ya maisha yao na juu ya kazi yao ambayo wanafanya. Nasema asante kwa ajili ya kila mmoja, ya kwamba wacha uwepo wako na nguvu zako zikaweze kuonekana katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo msikilizaji, ningependa kukaribisha na kusema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu. Na ningependa kuzungumzia juu ya Bwana kama mchungaji wa maisha yetu. Na kitu kimoja ambacho niko nazungumzia ni kwamba wakati tunapomjua Mungu na tunajua kwamba yeye ndiye mchungaji wetu, inamaanisha kwamba kuna swala ambalo tunahitaji kufanya katika maisha yetu, na mojawapo wa swala hilo ni kwamba lazima tukaweze kuwa na azma ya kutaka sana kujua kila ambacho Bwana kama mchungaji wetu anahitaji katika maisha yetu. Na masaa kama haya sisi tunapomjua Kristo, lazima tukaweze kumtumikia na kwa kujua kwamba sisi tu kama kondoo wake, na kwa hivyo lazima tukaweze kujua jinsi ya kusikia. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hapa inamaanisha ya kwamba kama kuna mambo yoyote ama kuna kitu chochote ambacho unapitia wewe kama Mkristo, na pengine huenda kikawa kinakusumbua, Biblia inakuhimiza wakati huu na kusema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kumaanisha ya kwamba ikiwa Bwana ni mchungaji wako, basi hutapungukiwa na kitu. Ikiwa Bwana ndiye msimamizi wako, inamaanisha kwamba kila kitu unachokifanya kitakuwa kitu kilicho cha dhamana na hutaweza kupungukiwa. Yaani shetani hataweza kuchukua nafasi katika maisha yako, bali Mungu ndiye ataweza kusimama pamoja nawe. Na kwa hivyo wapendwa, sisi tunapomjua Kristo, tunapotembea, tunapoomba na tunapomtumikia, tunajua yeye ni mchungaji wetu. Yeye ni mchungaji wa maisha yetu, yeye ni mchungaji wa huduma zetu, yeye ni mchungaji wa kila jambo ambalo tunafanya. Yaani kama kuna matarajio uliyo nayo, anayeyalinda, anayeyachunga ili ahakikishe kwamba yataweza kufikia kiwango ambacho unatamani ni Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo hapo tunampa heko na tunajua kwamba yeye ni mchungaji wetu na sisi hatutapungukiwa katika maisha yetu, hatutapungukiwa katika kazi ambayo tunapitia ama mambo yote tunayoyafanya. Kwa hivyo tukishafanya hivyo tunapata kwamba Kristo anaonekana kuwa ngao yetu na anaonekana kuwa yeye ndiye ametupa nafasi hii na ametuwezesha katika mambo yote tunayoyapitia. Kwa hivyo mpendwa, ningependa pia kusema kwamba katika malisho ya majani mabichi hunilaza kando ya maji ya utulivu, Huniongoza. Kwa hivyo Bwana ni kiongozi wetu, yeye akiwa mchungaji. Kazi ya mchungaji ni kuweza kuongoza watu. Na pia Biblia inatuambia kwamba katika malisho ya majani mabichi hunilaza kando ya maji ya utulivu. Kwa hivyo yeye anatulaza kando ya maji ya utulivu, yaani kumaanisha kwamba kama kuna kitu kizuri ambacho unahitaji katika maisha yako, kama kuna jambo ambalo wewe unaweza kuwa unalitamani katika maisha yako, mtu ambaye anaweza kufikisha katika uzuri ule na aweza kukuongoza na kukufikisha katika kiwango hicho ni huyu Yesu Kristo. Kwa hivyo ndio maana Biblia inatuambia kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu, na kwa hivyo yeye anatuongoza, anatuondolea mambo ambayo yanaonekana kuwa ni magumu katika maisha yetu na kutufanya sisi kuanza kupata ujumbe ambao ni wa muhimu katika maisha yetu na katika jamii zetu. Kwa hivyo ni vizuri sisi tunapomjua Bwana, tunapomtumikia na tunapomkaribisha katika maisha yetu, ya kwamba yeye akaweze kuwa kimbilio letu, akaweze kuwa kiongozi wetu katika kila jambo ambalo tunapitia. Kwa hivyo mpendwa, ningependa kukupa moyo wakati huu na ningependa kukuhimiza ya kwamba iwapo una mambo ambayo yalikuwa yanakusumbua na siku ya leo umeweza kukutana na hili neno ambalo linaendelea kutuhimiza ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa hivyo kumaanisha kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu sisi, na yeye katika malisho ya majani mabichi hutulaza. Kwa hivyo anaendelea kusimama pamoja nasi na anatuongoza katika yote tunayopitia. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kwa hivyo Bwana kwa ajili ya jina lake anatuisha na kutupa katika haki yake. Kwa hivyo sisi tunapotaka kupata haki, tunapotaka kufanya mambo na nafsi zetu zikaweze kutulia, tunahitaji huyu mchungaji ambaye ni Yesu Kristo. Tunahitaji mchungaji ambaye anaweza kuchukua ushukani juu ya maisha yetu. Kwa hivyo mpendwa, ningependa kuchukua nafasi hii na kukuambia kwamba kuna mambo mengi ambayo huenda umepitia na huenda nafsi yako haiko katika hali nzuri kwa sababu ya vitu ambavyo umesikia, vitu ambavyo umeambiwa, vitu ambavyo umeweza kupitia. Kuna mapito mengi ambayo huenda umeyapitia na kwa hivyo umeanza kuona ya kwamba maisha yako yamefika katika mwisho ama ni hatari. Na kwa hivyo ningechukua nafasi hii kukuambia kwamba siku ya leo unapolisikiliza neno hili, unaweza kuchukua muda huu, unaweza kuchukua nafasi hii ili ukaweze kuona uzuri ama wema ambao Bwana anatumia katika maisha yako, ya kwamba yeye huweza kuiuisha nafsi yako na anaweza kuibadilisha kutokana na ule ugumu, ule uzito ambao umekuwa unapitia. Yale mambo ambayo yamekuwa yanakusumbua, yale mambo ambayo yamekuwa pengine kwa njia moja ama nyingine, yamekuwa kama mapito, yamekuwa kama mambo ambayo huwezi kuyaelewa. Lakini leo hii ningependa ukaweze kukaribisha Kristo ili Kristo akaweze kunena pamoja nawe, akanene pamoja na jamii yako, akanene na mambo yote ambayo unayapitia. Kwa hivyo sisi tunapenda Kristo na wewe pia ungependa Kristo akufanyie jambo lipi kama wewe hutamtambua kwa mchungaji wa maisha yako. Kwa hivyo unapompenda Kristo, unachukua nafasi ya kuweza kumuona kama mchungaji wa maisha yako. Unachukua nafasi ya kuweza kumuona kwamba yeye anaweza kuiuisha nafsi yako katika hali ambayo unapitia, kama kuna mambo ama kuna mapito ambayo unapitia. Kwa hivyo unapata ya kwamba yeye ni Mungu na tena yeye anakuwezesha. Naam, nijapopita katika kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kwa hivyo tunapozungumza juu ya gongo na fimbo yako vyanifariji, tunaanza kuzungumza juu ya kutokuogopa. Kwa hivyo watu wengi wanauoga kwa sababu hawajatambua mchungaji wa maisha yao. Na Biblia hapa inatuambia kwamba naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti ni mambo unayoyapitia, mambo ambayo huenda yakawa ni magumu, na usiogope yale mabaya. Lakini badala yake unapofika hapo unaona ya kwamba gongo lako la fimbo yako vyanifariji, ya kwamba Bwana ana uwezo wa kuweza kukufariji katika maisha yako, na anaweza kufariji kupitia kwa gongo lake na fimbo yake.
Kwa hivyo siku hii ni ya muhimu sana katika maisha yako. Pengine umekuwa unakaa unajiuliza, kuna mambo ambayo yamekuwa yanakusumbua na umeanza kuchukua uoga juu ya maisha yako, umeanza kuona ya kwamba mambo yako sio mazuri, na pengine umeanza kuangalia na kuona ya kwamba hata unasema huyu Kristo naona kwamba hata tumemwabudu kwa muda mrefu lakini hakuna jambo ambalo amefanya. Leo hii ningependa kuchukua nafasi hii na kukuambia kwamba mpendwa msikilizaji, kama kuna jambo ambalo limekuwa linakusumbua, chukua nafasi hii ukaweze kumpa Bwana, ukaweze kujua kwamba licha ya kwamba unaweza kupita katika ponde la uvuli wa mauti, Bwana ataweza kukuondoa katika uvuli wa mauti, kwa sababu wakati huu utakaposikia sauti ya Bwana, na tunasema ya kwamba kondoo huwa wanatii na wanajua sauti ya mchungaji. Na Biblia inapotuambia kwamba Bwana ndiye mchungaji wa maisha yetu, inamaanisha kwamba sisi ni kondoo, na kila kondoo huwa na utiifu juu ya yule ambaye ni mchungaji, kwa sababu kondoo hutambua sauti ya mchungaji. Mchungaji anapoita kondoo lolote linaweza kuitikia na kujua kwamba nimeitwa mahali fulani. Kwa hivyo mpendwa, nachukua nafasi hii na kukuambia kwamba Bwana wetu ni kimbilio. Yeye ni mchungaji wa maisha yetu. Yeye ni mchungaji wa kazi zetu zote ambazo tunafanya. Na ningependa ukaweza kuchukua nafasi hii na kuwa na kufikiri ya kwamba kama kuna uvuli wa mauti, kuna yani mambo ambayo yalikuwa yamekunyonga, yameweza kukufanya ukaweza kudhoofika, pengine hata waweza kuwa wewe ni mgonjwa na umedhoofika kupitia kwa magonjwa, yaweza kuwa hata biashara zako haziendi sawa na umejaribu na umeanza kushindwa, ni jambo lipi ambalo unaweza kufanya? Leo nataka kuchukua nafasi hii na kusema ya kwamba jambo la muhimu ambalo unaweza kuchukua kama Mkristo, jambo la muhimu ambalo unaweza kulitambua na kulitumikia ni kukubali Kristo juu ya maisha yako na kukubali kwamba Kristo anaweza, anabariki, anainua na anaweza kukuondoa katika uvuli ule wa mauti. Kwa hivyo kama usiogope, usikae ukiona kwamba Mungu hajatenda katika maisha yako, lakini chukua nafasi ukaweze kumtambua kama mchungaji wa maisha yako, ukaweze kumtambua kuwa ni Mungu tena ni kimbilio la maisha yako. Ukishafanya hivyo, Biblia inatuambia kwamba Bwana ataweza kusimama pamoja nawe. Na waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kwa hivyo Bwana anaandaa meza mbele ya adui machoni pa watesi wako. Kama una maadui ambao wamekuwa wanajaribu kukuingilia katika maisha yako, Biblia inatuambia kwamba Bwana ataandaa meza mbele au machoni pa watesi wako. Kuna watu wengi ambao huenda hawakuhitaji, wanakuona kuwa wewe ni mtu ambaye huna chochote katika maisha yako, wanakuona kuwa wewe ni mtu bure. Lakini Biblia hii inatukumbusha ya kwamba Bwana anaandaa meza mbele yangu machoni pa maadui wangu au watesi wangu. Kwa hivyo tunapofanya hivyo inamaanisha kwamba na kikombe changu kinafurika. Bwana anaendelea kukujazia mambo mazuri, anakupa baraka na baraka zako zinakuja mbele za maadui wako wanapokuangalia. Kwa hivyo sisi tunapochukua nafasi hii na tunapokubali Kristo, wewe kama umeokoka, ukiwa mama, ukiwa mzee, ukiwa kijana, ukiwa ndugu yeyote ambaye ulimjua Kristo, kitu cha kwanza ambacho natakana kujua kwamba unaposoma kifungu hiki cha kitabu cha Zaburi 23, unaanza kujikumbusha kwamba licha ya kwamba kuna maadui ambao wamekuzingira, kuna watesi ambao wanakuona na wanajaribu kukuleta kwamba usiweze kufaulu katika maisha yako, Bwana anaandaa meza machoni pa watesi wako. Kama kuna mtesi, kama kuna mtu ambaye anaona kwamba anaweza kuyavamia maisha yako, Biblia inatuambia kwamba Bwana akiwa mchungaji wetu ataandaa meza mbele ya watesi wetu. Machoni petu tutaona maadui wetu wakiwa wanakaribia ama wanakaa wakiangalia vile Mungu anaendelea kutubariki na mambo mazuri yakiwa yanaingia katika maisha yetu. Kwa hivyo mimi ningependa kuhimiza ya kwamba penda Yesu Kristo, jua kwamba yeye ni mchungaji wa maisha yako, jua kwamba yeye ndiye anakupigania na yeye ndiye Mungu aliye kimbilio juu ya maisha yako, tena kimbilio juu ya mambo yote unayoyapitia. Na ukishayajua hayo yote, Bwana atakubariki, atakuinua na ataweza kufanya kikombe chako kikaweze kufurika. Sisi kama Wakristo tunahitaji Bwana akaweze kutubariki. Na anaweza tu kutubariki iwapo sisi hatutawachukia maadui zetu kwa sababu ametuchukia. Badala yake sisi tutakuwa tunaombea maadui zetu. Badala yake sisi tutasimama na tumwambie Bwana ya kwamba Bwana, kama wametuchukia sisi hatuna ubaya nao. Kwa sababu Kristo anataka mimi na wewe tukaweze kuja pamoja, tukasemezane na tukaweze kupeana uwepo wa Bwana juu ya maisha yetu. Na Bwana akishachukua ushukani juu ya maisha yetu, sisi tutakuwa na nafasi iliyo nzuri, na hiyo nafasi itatuwezesha kujumuika pamoja kwa ajili ya neno la Mungu, kujumuika pamoja kwa ajili ya uwepo na uwezo ambao Bwana atakuwa ametupa. Hakika wema na fadhili zinatufuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kwa hivyo, kwa nini kuna wema na fadhili zinatufuata sisi kama Wakristo? Ni kwa sababu sisi tumekubali na tumetambua mchungaji wa maisha yetu. Kwa hivyo, mpendwa, kile kitu ambacho ningependa kuzungumza pamoja nawe ni kwamba licha ya kwamba umemjua Kristo, umemtambua na umeweza kumtambua kuwa mchungaji wa maisha yako, kuna mambo kadhaa ambayo hufanyika kwa Wakristo wengi ambao wanamjua Yesu kwa sababu ya kukosa kujua sauti ya mchungaji. Sauti ya mchungaji ina uwezo wa kukuongoza. Sauti ya mchungaji ina uwezo wa kukufikisha salama, kwa sababu mchungaji wakati wanapokuja na kuvamia kondoo ama wanapokuja na kuvamia wale kondoo, yeye hupigana kwa niaba ya wale kondoo. Na sisi hatuna nafasi nyingine ambapo tunaweza kuona ya kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaweza kutupigania sisi kama Wakristo. Aweza kupigania mahitaji yetu, aweza kupigania na kushinda watesi wetu, ijapokuwa ni mchungaji wetu ambaye ni Yesu Kristo. Huenda pengine rafiki yangu umeweza kupitia mambo ambayo ni magumu na umefika kiwango ambacho uliamini Kristo na baadaye ukaona ya kwamba Kristo uliyemwamini hajakupigania. Nataka kuelezea kwamba ni muda tu ambao pengine huenda Kristo ameweza kukutambua, lakini kuna jambo tu moja ambalo limepakia ili akaweze kukushughulikia maisha yako. Kwa sababu kuna wengi sana ambao wameweza kuwa na chuki katika maisha yao, kwa sababu pengine huenda uliomba na Kristo hakukuwa amejibu yale maombi uliyoomba. Lakini leo ningependa kukumbusha kwamba enda na ukaweza kumuuliza Bwana. Nachukua nafasi hii na ukamwambia Bwana ya kwamba Bwana, wewe ni mchungaji wa maisha yangu. Kwa hivyo ikiwa nafsi yako imeweza kupata majeraha, basi Bwana ataweza kuiuishia ile nafsi yako na kuifanya ikaweze kutulia, na ataweza kukupa mwangaza katika maisha yako. Kwa hivyo tusichukue Mungu tukamuongeze pamoja na watu wengine. Ninamaanisha nini ninapozungumza hayo? Ni kwamba tunasimama katika nafasi ya kwanza, tunasema kwamba tunaamini Kristo. Ya pili tena kuna watu wengine tunaoamini ambao wanaweza tusaidia. Wakati mwingine tumeomba na hatujajibiwa kwa sababu tumetafuta wachungaji wengi. Mchungaji ambaye ni Kristo tulisahau na baadaye tena tukajiunga na wachungaji wengine. Kuna watu ambao wanamwamini Kristo, na Biblia inatuambia kwamba ukimwamini Kristo una uzima wa milele. Na iwapo wewe umwamini Yesu Kristo, inamaanisha kwamba kuna mambo mengine ambayo yapo. Na wakati unapomwamini Kristo, unayachukua maisha yako yote unampa Kristo. Unachukua kila jambo na mambo yote ulio nayo na unamwachia Kristo, na unasema kwamba Bwana, wewe ndiye Mungu katika maisha yangu. Na wakati kama huo unampa Kristo nafasi ya kuzungumza pamoja nawe. Ndio maana nimesema kwamba huenda ukawa hujazungumza na Kristo kwa uhusiano ulio mzuri. Huenda ikawa uko nusu nusu kwake Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba unaamua unachukua njia moja, usiwe moto wala usiwe baridi. Lazima uamue uwe upande moja, kwa sababu unaweza pata kwamba mtu ako fugufugu, huwezi kujua ni wapi ambapo ako. Lakini sisi tunapokubali Kristo, Kristo anatupigania. Madhila, mambo yote ambayo tunapitia yakiwa ni magumu, yakiwa yanatusumbua, Kristo anatupigania, na yeye ako tayari kupigana pamoja na jamii yako na aweze kukushindia. Ninapomalizia, nataka tusome katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango wa 10.
Mlango wa 10 kuanzia penyewe. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Kwa hivyo hapa ni ujumbe kuhusu Yesu Kristo, na alipa anazungumza juu ya wachungaji, ya kwamba mchungaji hawezi kurukia, mchungaji hawezi kupitia kwa dirisha, lazima aweze kufunguliwa mlango. Inamaanisha nini, mpendwa msikilizaji? Wakati sisi tunapomjua kwamba Bwana ni mchungaji wa maisha yetu, sisi tunahitaji kumruhusu akaweze kuingia ndani ya mioyo zetu na tukaweze kumruhusu kuwa yeye ndiye kiongozi wa maisha yetu. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba mchungaji afikapo bawabu humfungulia mlango. Kwa hivyo mimi na wewe tuna nafasi na tunaweza kuchukulia mioyo zetu kuwa ni mlango ambao tunatakana kuruhusu Kristo aingie ndani. Ya kwamba Kristo akaweze kuingia ndani ya maisha yetu. Wakati anapokuja, tunapomfungulia mlango anaingia. Lakini Biblia ina shaka kuhusu mwizi, na huyu mwizi anayetajwa ni kwamba ni mchungaji ambaye anarukia kwa dirisha na kuingia. Kwa hivyo huyo mchungaji huitwa mwizi kwa sababu hana nafasi ya kuweza kuingia na kufanya jambo analohitaji. Kwa hivyo ni vyema tena ni vizuri tukaweza kujua kwamba wakati tunapoendelea na tunaposimama na kujua kila ambacho Kristo anafanya, lazima tukaweze kutafuta mbinu. Ndio maana Biblia inasema kwamba wakati Yesu anapotuelezea maneno anasema kwamba wakati mchungaji anapotoka, mchungaji huyo hutoka na baadaye tunampata kwamba hutangulia na kondoo wanafuata nyuma. Kwa hivyo mimi ningependa kuchukua nafasi hii na kukueleza kwamba mpendwa msikilizaji, ukaweze kuchukua nafasi na ukampe Bwana moyo wako na ukamwambie Bwana akachukue nafasi ndani ya maisha yako na akaweze kuwa mchungaji wa maisha yako na wema wa maisha yako, ili kila jambo unalofanya likafanywa kulingana na mapenzi ya Mungu. Wacha nikaweze kuchukua nafasi hii kuomba pamoja nawe ikiwa uko hapo, ili Kristo akaweze kunena pamoja nawe. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo na kusema asante kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya ushindi wako ambao umeweza kutupa siku ya leo. Umetuwezesha na umetupa gharama zako ya kwamba siku ya leo tumeweza kukutana pamoja na kunena pamoja kwa ajili ya wema wako. Tunaomba kwamba Mfalme, siku ya leo ukaweze kuwa mchungaji katika maisha yetu, katika jamii zetu na katika mambo yote tunayopitia. Naomba kwamba kila msikilizaji ambaye anasikiliza kipindi hiki ukaweze kumbariki, ukabariki jamii yake, ukaweze kuondoa kila aina ya misingi yoyote ya ibilisi ambayo inaweza kuinuka kinyume cha maisha yake, ili ukaweze kuwa mchungaji wa maisha yake na ukaweze kumuondolea kila aina ya uvuli wa mauti ambao unaweza kuwa umemfuata katika maisha yake, na tukiwa na nguvu zozote za ibilisi ama za shetani ambazo zinamsumbua zikapate kushindwa. Nasema asante kwa maana unaweza tena unabariki. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Wacha Mungu akaweze kuwabariki. Kwa hivyo mimi vile nilianza niliwaambia kwamba jina langu ni Askofu Wesley Wanjala Namunyu. Mimi ninahudumu na huduma ya Hope and Light Christ Ministries na natoka Bungoma, na kanisa inapatikana upande wa Kabuchai kwa njia ukiwa unatoka njia ya kwenda Kisiwa Technical Institute, baada tu ya Chebukwa hapo, na unateremuka ukiwa unaenda njia ya Kisiwa Technical hapo, tunapatikana in between there around 800 meters kutokea kwa lami ukiwa unaingia hapo rough road. Na pengine ungependa kupata ushauri ama jambo lolote, unaweza kuchukua hii namba ambayo unaweza kupiga. Nambari ni 0723 66 75 82.
Na pia pengine unaweza kuwa na ujumbe wowote ambao pengine ama unataka kutusaidia ili ugharamike kwa sababu ya kipindi hiki ambacho tunatumia, pia unaweza kutuma kwa 0716718633. Kwa hivyo asante sana na wacha Mungu akaweze kuwabariki tunapoendelea kusikiliza.